Bana, ile movie ambayo tulikuwa tunaisubiri kwa muda mrefu sana siku ya Simba Day ndio hii sasa, Sterling akiwa ni Mbosso Khan Mshedede kama unavyomuona hapo, akiwa ni kama inamuonesha hapo, kama unavyomuona ni kama alikuwa ametekwa na mazombi na ndo huyo sasa anajiokoa kwenye kambi ya mazombi akikimbia kama unavyoona mazombi hapo anamkimbiza Mbosso, nakwambia ni bonge moja la movie. Movie ni kali sana kama unavyomuona Mbosso anakimbia kabisa hapo, anakimbizwa na mazombi, anaenda kupanda kwenye hii treni. Treni ni treni fulani za kale sana za zamani, enzi za ukoloni kabisa, huku mazombi wakiwa juu wanamfuatilia, wanamnyemelea. Mbosso ndo huyo bana, anajitetea kabisa kuwakimbia mazombi. Ni bonge moja la movie, of course tumeenjoy sana wana Simba. Sasa Mbosso huyo hapo anakimbia, yupo juu ya treni na mazombi wapo juu wanamfuatilia mdogo mdogo. Huyo Mbosso anajitupa baharini, ngaja hiyo hapo, anakuja kutokea chini kabisa huku ya bahari kwenye mapango kama unavyomuona hapo, lakini mazombi bado wako naye bumper to bumper, au vipi eh? Mazombi hawajamwachilia kabisa, wako naye bumper to bumper, na kama unavyoona hapo Mbosso amefika sehemu kuna maji anawe uso kwa sababu alikuwa amepakazwa damu usoni kama unavyomuona hapo. Mnyamwezi anageuka, alikuwa amepakazwa vitu ambavyo kimsingi ni jamii ya mazombi, siku zote tunaonaga wanajipakaza udongo udongo kila kitu. Sasa kibaya zaidi ni kwamba mazombi wamefika hata pale alipo, wanamtafuta bana Mbosso Khan, lazima tuende uwanjani Benjamin Mkapa ukaperform. Kama unavyomuona kiongozi wa mazombi huyo hapo, Mbosso amepigwa lungu bana. Bana, tayari mazombi wanasherehekea ushindi baada ya kumkamata Mbosso Khan Mshedede. Jopo la mazombi, mazombi ni buku au vipi eh? Hii ndo kama umeshawahi kuisikiliza ile ngoma ya Chino Kidd, tunakuja kama mazombe, ndo hichi ambacho kimetokea hapa. Mazombi ni wengi sana wakiwa wanasherehekea ushindi baada ya kumtia mbaloni au kumteka nyara Mbosso Khan Mshedede ambaye anatakiwa kwenda kuperform kwenye siku ya Simba Day au vipi eh? Sasa hii ni movie kali sana of course, na Mbosso ametudhihirishia kuwa yeye anaweza kuact, lakini pia kutengeneza kitu cha kiubunifu kama unavyomuona hapo. Anatoka sasa akiwa anatoka kwenye kambi ya mazombi wakiwa wamemshikilia. Mazombi ni wengi sana, Mbosso akiwa amefungwa juu kabisa na bendera kama unavyoziona. Mazombi wana bunduki, wana risasi kuhakikisha kabisa wanaimarisha ulinzi ili Mbosso asije akakimbia. Bana, mazombi ni wengi sana mzee wangu. Gari ya kwanza, ya pili, mpaka vibajaji vimesheheni mazombi. Na kitu ambacho nimekipenda kutoka kwa hawa mazombi bana, wamekuja kitofauti kabisa. Yani ni mazombi fulani wa Nyamwezi, mazombi fulani wapoaji, yani kinyamwezi sana. Ni moja kati ya movie kali sana kimsingi ambayo tumeishuhudia leo wana Simba kwa pale kwa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kizuri, tumekifurahia na tunaona namna ambavyo ubunifu unazidi kutaradadi kila siku, na Mbosso Khan pia amedhihirisha hili kwa kuonesha kuwa ubunifu ni kitu cha msingi sana kwenye sanaa. Bana, nikusihi tu subscribe kwenye YouTube channel yetu kwa movie zingine kali kama hizi.